Alex Kazungu mwenye umri wa miaka 23, yatima na mlezi wa ndugu watano, ambaye aliibuka wa kwanza katika mbio za kilomita 6, amesema kuwa aliambiwa arudi nyumbani bila sababu za msingi licha ya kufanikiwa katika hatua zote za mchujo.
So ndo tukaambiwa next time turauke tuje mapema, but leo nafasi yetu haikuwa juu. Kama ni grades unataka niko nazo. Kama physical fitness pia wameona kwamba niko nayo. So si sasa naenda nyumbani sijui kama nimetolewa kwa nini. Najihisi mbaya sana. Najihisi mbaya juu kuwa number 1 after kurun 6 kilometers si kitu rahisi. Nilikuwa nataka tu hii kazi lakini naona kama Mungu alikuwa hajapanga. So next time nitakuja jaribu tena tu. Haikuwa haki. Haikuwa haki.
Akirejelea kauli ya Kazungu, Bokole Mramba mwenye umri wa miaka 26 alitaja zoezi hilo kuwa limegubikwa na rushwa, akiwalaani maafisa wa usalama kwa kutotenda haki katika zoezi hilo.
Badiliko ambayo nimeyaona hapa si mabadiliko mazuri vile. Mimi nimeandikwa kwenye orodha ya wale wenzangu ambao tulikuwa tutaondoka mbio pamoja, lakini baada ya hapo ikabadilishwa kivingine, akaja mtu mwingine tofauti na yule ambaye tulikuwa ametuandikisha zile majina pale, akaongea vyake na anasema kwamba kama uko na D minus, D plus ya Kiswahili na English mtoke. Na wale wengine ambao walikuwa nao wametuongelesha tofauti ya vile ambavyo ameongea huyu mwingine. Sasa hata tukashindwa, hatujui ushike yupi uache yupi.
Akizungumza na wanahabari, OCPD wa eneo bunge la Kaloleni Ezekiel Chepkwony hata hivyo alipuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa zoezi hilo lilikuwa la haki na washiriki waliofukuzwa walipewa sababu za wazi za kufukuzwa, haya yakiwa ni kinyume na maelezo yaliyotolewa na Kazungu na Mramba.
Which was very fair because we considered in Kilifi North or Bahari, we have 5 wards ambapo after considering the grades and medical, we considered the 5 wards na tukaallocate kulingana pia na wingi wa wale ambao walikuja for recruitment.
Kando na hayo, baadhi ya wasichana waliojitokeza kwa zoezi hilo wameelezea kusikitishwa na sheria zilizowekwa ambazo haziwaruhusu wanawake na kuongeza kuwa gharama ya maisha imepanda sana na kutoa ajira kwa vijana inaweza kuwa suluhu.
Na tuliposikia hii tangazo ya kuwa kuna recruitment hapa Kilifi, tumejitokeza si kama wasichana na tumerauka, tumeweka wakati na tumefika kwa kiwanja kwa wakati. Lakini kitu ambayo imetusikitisha si kama wasichana, tumefika kwa kiwanja na tukaambiwa leo hakuna nafasi za kuchukua wasichana. Mimi kwa upande wangu hiyo kitu imenivunja moyo.
Of which is not fair, sababu wengine tumechoma fare from Chumani mpaka Kilifi. Tumekuja hapa wamesema sijui wasichana hawachukuliwi. Sasa hapa wangesema toka jana wasichana wasifike kwa uwanja, lakini hao tumejitoa fare wenyewe, kazi hatuna, hatuna pesa.
Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.